Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulihi lkarim wa ala alihi wasahbihi, amma baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mushahidina alkiram, watazamaji wetu wapendwa wa chaneli yetu ya Kauthar TV 24 hours, ndani ya takriban ya wiki moja tulikuwa tukiambizana tukikumbushana juu ya kongamano la kidawa ambalo liko sehemu ya Vinyunduni katika sehemu za Kinango, kisha unashuka mpaka sehemu ya Vigurungani, unafika Malomani, unaingia Vinyunduni, unaacha barabara inayoelekea Samburu. Tumefika alhamdulillah bimaunatillah, kutoka saa 1 asubuhi mpaka sasa hivi tuko saa 5:30 tumefika msikitini hapa. Sheikh, msikiti huu unaitwa msikiti gani?
Masjid.
Mwenyeji ni nani? Ndugu yangu ni mwenyeji hapa? Jina la msikiti? Tukiwa katika msikiti Hidaya. Msikiti Hidaya. Labda Sheikh Hamis, wewe umeifahamu vipi sehemu hii na ni kutoka mwaka gani mpaka kufikia leo?
Hii sehemu nimeifahamu kwa sababu nakumbuka tulikuja tukafanya dawa huku hiyo miaka ya 2003 ama 2004 hapo.
Naam, ndio,
Ilikuwa sehemu hii ilikuwa hakuna Waislamu wengi, kulikuwa hakuna nyumba kama vile unavyoona.
ndio, naam, naam,
Tulikuja hapa mahali ambapo ilikuwa msitu wakati huo, hata kuni tulikuwa tukitafuta hapa hapa karibu hapa, lakini saa hizi alhamdulillah, kwa bidii ya dawa iliyofanywa na kushirikiana na ndugu zetu waliokuwa huku, basi alhamdulillah saa hizi kama vile mnavyoona Waislamu kwamba sehemu hii saa hizi ina maendeleo.
ndio, ndio, naam, ndio, naam, naam,
Misikiti saa hizi imechangamka kidogo, Waislamu wanapatikana hata kama sio wengi, lakini pia utakuta madrasa pia ndani ustadhi yupo, na ilikuwa ni misikiti ambayo hata walimu walikuwa wakujitolea siku hizo.
naam, ndio, ndio,
Pengine mwalimu ameletwa shule pale, hiyo mwalimu analetwa kule shule anafundisha shule kule, na baadaye kwa vile yeye amekuja kule shule na dini anaifahamu, ndiye mara nyingi wengi walimu hao ndio walikuwa wakichukua hii misikiti mambo ya hutuba ya zama hizo.
ndio, naam, ndio, ndio,
Mwalimu ametoka Digo kule ameletwa huku, ndiye mwalimu ambaye atasavu kule shule na ndiye mwalimu ambaye atasavu msikiti pia, na ataachiwa majukumu kwa sababu kutakuwa hakuna watu wa kuendeleza.
atasabu msikiti pia. Naam,
Lakini saa hizi alhamdulillah, mashekhe wasomi wapo saa hizi kwa juhudi hizi za dawa tunazozifanya.
ndio. Inshallah Mwenyezi Mungu awabariki na awape afya na umri mrefu, kama Mtume alivyosema, khairun nas, mbora katika watu, man tala umruhu, ni yule mtu ambaye kwamba umri wake Allah atujalie kuwe mrefu, wa hasuna amaluhu, na matendo yake yakuwe mazuri.
Amin, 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 amin. Naam, ewa kwa mrefu, ewa kuwe mazuri, ewa.
Usiwe mzee wa ovyo, upate umri mrefu, lakini katika ule umri yatekelezwe ambayo ni mazuri.
Na pia yanastahiki, yanayotakikana
Miongoni mwa mazuri, dawa ni katika jambo la kwanza katika yale mazuri, kwa sababu dawa ndio sababu ya Uislamu kuenea.
katika yale mazuri kabisa.
Mtume anasema wasayablughanna hadhihi din, na itaenea itafika hii dini, ma balagha lailu wan nahar, kila panapofika usiku na mchana.
Sallallahu alaihi wasallam. Ewa, ewa, itafika. Ewa, Allahu na mchana, Allahu
Maadamu Vinyunduni ilikuwa usiku unafika kisha unatoka unakuja mchana, basi ilikuwa wajibu dini ifike.
unafika na mchana unapatikana, dini ifike. Alhamdulillah, imefika, imefika.
Naam, inshallah. Nafikiri tusiwe warefu wa mazungumzo tu, ndugu zetu pia hapa ambao tumekuwa nao safari, na mwingine ni mzee, labda shekhe wangu, unaitwa nani kwa majina?
Kwa majina naitwa Ali Muhammad.
Ali Muhammad. Nyumbani ni hapa hapa Vinyunduni ama ni area gani?
Nyumbani ni hatua kidogo, lakini si hatua sana, ni hapa hapa Tukaria Kai jirani na hapa kijiji jirani.
Ndio. Kwa msikiti wako jirani ni huu ama kuna mwingine?
Msikiti wangu ni huu.
Kwa hivyo swala zingine lakini unaswali huko huko ama unakuja msikitini pia?
Kuswali huko huko ni kwa kusema ufupi ni kwamba ni nyumbani kwa sababu msikiti ni huu
Alfajiri, naam, ni huu na ni mbali kidogo.
na ni mbali.
Inshallah, labda furaha yako ni gani hasa ukizingatia kwamba leo tuko na mkusanyiko wa Waislamu na kongamano la watu kukumbushana ujumbe wa Mwenyezi Mungu na mtume wake?
Kwa vile ambavyo hapa kuna hatua na ningeomba kama pana uwezekano, kuna Tunaweza tukawekea msikiti pia sisi, kwa sababu tuwa wachache sana kule, tuwe karibu, kwa sababu hata wakati wa mvua pia tuna shida.
Naam, Ndio.
Mara nyingine shida za haraka haraka tunaweza tukakosa kuingia msikitini kwa sababu umechelewa.
Naam.
Lakini ukiwa karibu itakuwa ni kitu bora sana.
Labda swali langu kulifahamu Sheikh, nimesema labda wewe furaha yako, maoni yako juu ya ili kongamano ambalo tuko nalo leo hapa.
Oh.
Naam, naam.
Sasa swala kama hilo nisema na naweza kusema na shukrani, kwa sababu shukrani yangu ni kwamba kuna mengi ambayo umekuwa hatuyajui na tutayapata kupitia wageni wetu ambao mmekuja.
Ndio. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie vifua vifunguke na nyoyo ziwe ule ufahamu wa zile aya za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ajalie ipatikane ufahamu mzuri. Sababu Allah anatuambia ndani ya Qur'ani kwamba alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, waumini wazuri ni wale wanaosikiza maneno.
Kweli.
Kule kusikiza hujakatazwa, sikiza sikiza, lakini katika kusikiza wewe una ubongo wako, chagua yale mazuri utumie. Imamu ama khatibu ama mtu wa darsa, ushaona, anaweza akazungumza, lakini kibinadamu ukabaki okay, watu hapana, kweli akagombea, lakini hizi
Sisikirire.
hizi hapana.
Kweli,
Ukaona, kwa Mwenyezi Mungu ameweka uhuru wa kufuata yaliyokuwa mazuri ulioyasikia, sio kile unachokisikia wewe unafuata.
kweli, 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 ni kweli, lazima
Mwanadamu anayo capacity Mwenyezi Mungu amempa ya kuchagua katika kile anachofanya nini, anachokisikia.
kweli kabisa, kweli,
Inshallah. Ama katika jambo la kupata msikiti pale katika kijiji cha kwenu ama area ya kwenu, kwanza watu husema chiriro naanza mwenye, si ndio? Na msikiti si lazima uwe wa mawe na bati, si lazima.
kweli, kweli, kweli kabisa, kweli kabisa.
Tunaweza anza kamswala kadogo tu cha udongo, najua ikawa nyasi au ikawa makuti, lakini maadamu anasujudiwa Allah kwenye kijumba kile ambacho ni kimsikiti, tayari Mwenyezi Mungu asema wa anna almasajida lillah, hakika misikiti ni nyumba ya nani? Ya Mwenyezi Mungu.
Ya Mwenyezi Mungu, wa makuti, wa bati, wa vigae.
Haijalishi ni wa makuti, ni wa bati, ni wa vigae. Hata kama una kile kinyumba kile kinyumba kidogo, si ndio? Lakini tukisema ni msikiti tayari kwa Mungu
Hata hivyo sisi tunaomba hivyo, hatutaki wajiwa, lakini tunataka pahali pa ujue tunajulikana pahali pamoja kwa kuwa tunaomba Mwenyezi Mungu.
inshallah. Basi mimi nitasema mzee wangu, madam fikira hii unayo, unaweza kana mwenzako wa pili ama na watatu, kita miti tu ionekane kwamba hii miti inaelekea ni msikiti. Mwenyezi Mungu atuletea nusu.
Hapo ni kweli.
Ushaona?
Kite miti pale
Kita miti kwamba hapa tumepatenga tutafanya ni msikiti hapa.
tutafanya msikiti.
Una makuti kama makuti, huna makuti bwaga nyasi juu. Anzeni kuswali.
Pale pale atakuja pale pale.
Mwenyezi Mungu atakuja. Ushaona? Ibrahim alayhi salatu wassalam anamwambia Mwenyezi Mungu kwenye jangwa, acha huku tuna nyasi sisi, jangwa la mchanga mtupu kama hivi.
Kabisa
Rabbi, e Mola wangu, inni askantu min dhurriyyati, mimi Mwenyezi Mungu nimeweka kizazi changu, biwadin ghaira dhi zara, kwenye uwanja, kwenye jangwa ambalo halina mazao kabisa.
kabisa, Mungu halina mazao yote kabisa, kweli hapo.
Hapa tuna migomba hapa ina ndizi, kuna mahindi yale tushavuna hapa, kuna afadhali sana hata kuliko Maka
Kabisa,
Kabisa siku hiyo.
siku hizo.
siku hizo.
Ibrahim anamwambia Mwenyezi Mungu, sisi Allah, nimeweka watu wangu hapa, mke wangu na mwanangu, kwenye jangwa halina chochote, inda baitika almuharram, kwenye nyumba yako hii takatifu. Rabbana liyuqimu sala, kusudio letu langu mimi la kufanya hivi, wasimamishe swala, waswali hawa, hiyo ndio lengo.
Kabisa, kweli kabisa kabisa, na ni hivyo nakubali
Faj'al afidata minan nas tahwi ilayhim, Mwenyezi Mungu jalia vifua vya watu viwahurumie, viwapende.
kabisa kabisa
Warzuquhum min athamarat, na waruzuku katika matunda kila aina, la'allakum yashkurun, ili wapate kushukuru.
kabisa,
Dua hii inaombwa kwenye mchanga mtupu, hauna nyasi, hauna maji, hauna mgomba, mchanga mtupu.
pale mtupu kabisa, kweli hakuna maji, mchanga mtupu ndio.
Sisi hapa tuna maji, sisi hapa tuna nyasi, hapa tuna miti, kuna migomba imepandwa, nimekubali imezaa.
Kabisa kabisa, kweli kabisa,
Sisi tunayo neema.
kweli kabisa.
Shaona ko nafasi tunayo, tunaweza kita miti pale tukaanza, na Mwenyezi Mungu ataleta watu kama hivi.
Nzuri tena. Mashallah, mashallah
Si mliswali pale zamani, si ni pale pigo ile, elekeza ule msikiti bwana,
kabisa, ni pale pale, ni pale pale msikiti. Ni ule ule ndio msikiti wetu wa kwanza, ule ndio wa kwanza kabisa hivi Nyunduni.
ule ndio msikiti wa zamani wa kwanza hivi Nyunduni, si ndio? Lakini sasa hivi msikiti gani?
Huu sasa.
Huu hapa mkubwa vizuri, una tiles, zulia ya Mombasa.
Kabisa kabisa kabisa.
Kabisa.
Ile zulia shule la Mombasa
Zulia ya Mombasa.
ile ule mkeka wa wapi?
Tiles.
Ni wa town Mombasa ule
Ukifika Mombasa hata misikiti mingine haina zulia kama hiyo.
Haina zulia.
Yaani mko na zulia ile namba moja inaswaliwa Vinyunduni leo.
kabisa, ile ile. Tunashukuru, tunashukuru, tunashukuru.
Leo iko tulisali na mifuko ya simiti wakati ule.
Sawa? Mliswali na mifuko ya sementi pale.
Ni kweli kabisa,
Ilikuwa mifuko ya simiti imepasuliwa.
Ndio.
Si huyu anakumbuka.
Ndio ikawa ni
nakumbuka kweli,
Mifuko ya
mikeka pale.
nakumbuka kabisa.
simiti ndio ilikuwa mikeka.
Lakini ndio ikaoshwa hivyo hivyo
Bamburi Portland Cement imechanwa, kuoshwa kule ambako kuna simiti kunawekwa
Hakuoshwa kwa
chini,
chini huku
chini,
usafi juu.
mgongoni juu.
kweli kabisa.
Alafu inakuwa
Allahu
Ni kweli kabisa, ni hivyo.
nafunika.
akbar, Allahu akbar. Lakini Mwenyezi Mungu kwa sababu ni nyumba yake, sasa tuko juu ya tiles.
Saa hizi yani nyumba yake tiles tunateleza,
Kabisa, tunamshukuru.
Tena kwenye mkeka wa mjini,
tukitawada tunateleza. Alafu zulia la kwa TSS la mjini.
la mjini. Huyo ndo nani? Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu, mashallah.
Kwa hiyo insha Allah Taala Mwenyezi Mungu atubariki na ajalie vifua vyetu vipende dini, kwa sababu miongoni mwa sharti za kukamilika la ilaha illallah ni almahabba, mapenzi, mapenzi ya kuupenda Uislamu.
Amin. Amin. Uislamu ndio ajitolee
Yaani Muislamu ajitolee mali yake, ajitolee damu yake, ajitolee wakati wake juu ya kutumikia nini?
Mwenyezi Mungu Uislamu.
Uislamu. Mapenzi kama vile unavyopenda nyumba yako. Mara leo umeleta sementi, acha nzibezibe hapa. Mara sina pesa za sementi, lakini bana vuza baratu nichanenze makuti.
Kabisa.
Mara mimi bana shamba langu acha nizungushe nizungushe miti miti huku niweke ua. Sawa, yale ni mapenzi ya shamba.
Mapenzi kweli kweli.
Shona, sasa tuwe na mapenzi na Uislamu wetu ili Mwenyezi Mungu atuonekanie, atubariki hapa duniani leo na hata kesho akhera.
Asante.
Nafikiri mzee wangu tukomee hapo, lakini pale kijijini kwako anzisha wewe,
Ni sawa.
piga tu sema rumu moja kama hapa na pale pale ambapo anaweza ingia watu 10 wakaswali. Hiyo Mwenyezi Mungu ataleta chombo kama hiki, ima wakati wa maisha yako huko duniani au hata umetangulia kwa Mungu.
Mashallah, mashallah, mashallah. Tutajaribu
Hiyo mambo yatakufanya
Lakini Mwenyezi Mungu anasema inna nahnu nuhyil mauta, sisi ndio tunafufua waliokufa, wanaktubu ma qaddamu atharahum, na tunaandika waliovitenda wakatanguliza na walivyoviacha nyuma tunaviandika.
kwa kweli kabisa, naamini.
Kwa hiyo umeacha nini huko nyuma? Timu ya disco ndio umeacha huko nyuma ukafa, ama umeacha kikundi kinachotangaza dini, umeacha foundation ya msikiti ya miti, au umeacha kibanda cha kuzuza. Ile athar ulioacha nyuma pia Mungu anakuandikia bado, na ukafa lakini bado unaandikiwa.
Anakuandikia hiyo hiyo, unaandikia inshallah, inshallah.
Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imami mubin, kila kitu tunaorodhesha sisi. Kwa hivyo vile unavyovitenda kabla uondoke duniani, Mwenyezi Mungu anakuwekea kwenye daftari lako, na utakaoviacha nyuma Mungu pia anakuandikia. Kwa hivyo ukianzisha ile msikiti mdogo wa miti, hata ukafa mzee wangu, bado thawabu zinakuja, na ukiacha kibanda cha kifudu bado madhambi zinakuja.
Zinakuja ziko pale pale kwa sababu madhambi zinakuja, mashallah.
Ukiacha sijui sehemu ya uganga bado madhambi yanafanya nini?
Inakuja
Lakini ukiacha kibanda cha msikiti baba, bado thawabu zile.
sababu zileta
zireza hivyo hivyo virafu ambavyo
Uchuka bode kongamano riri mwezi usisire chora vaari bachitemi ambirana uni msikiti
sawa.
inshallah.
tsona ekani mchereka wenu kama njamvi mswali msikose swala tsona mwadhi na sauti mtume anamba unawokara kwenye shamba yo amu unarisa kuko tema swala ikafika unuwe na mbuzi zote utaka kuadhini akwamba tuza sauti kulu sana mpa nini hiyo sauti hiyo hiyo itakuja kushuhudiwa na kila aliyesikia,
Kabisa. Kweli
Allah
kweli, wallahi.
sio jiwe, sio mti, sio kindege, kitasema huyu jamaa aliadhini, huyu bwana aliadhini huyu.
Allah
Chochote kama utasikia, hata kama huu mgomba huu utatoa ushahidi, au kuku wanaotembea tembea watatoa ushahidi juu ya adhana.
shahidi
Yaja.
Zile makondoo na mbuzi umeziweka pale, wewe unaswali hapa na ukaadhini na mawe macheyo na aricha ambao unakoma, lakini gago ndio mafundisho ga Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi
Goma kondoo ndafika Mwenyezi Mungu mzee kana tulisa sina chadi na chiswali.
wasallam swasha
Tuna Mwenyezi Mungu anazisifu mtuzeni wa mtu wangu amache kabisa takani na ana swali kaenda veda na ugoba vyetu bana nikamsamehe.
amache na sujudi Allah
Ni hadithi za Mtume zote zizo. Yeye bwana kakaenda ratu jambo maana kwa tutakani kandozwa mtu takuna msikiti vevi, lakini ana swali na akadhini mimi andika shuhudia mimi mtu ananogoba sana shuhudia nikamsamehe mimi
anaogopa sana yake Allah
kwa mzee wangu. Kwa hiyo inshallah ukitoka hapa leo, kesho, kesho kutwa tumemaliza, Kaanzishe msingi wa msikiti Wa mihi
Msingi wa msikiti. Lazima
na wadzuru kata kama vigunia vikate vikozo vizibe dua. Msikiti wa Mtume alayhi salatu wasalam kakushinya mvura ata anafuta ndevu maji ga mvura. Na ndio msikiti ambao kafikiza dini baba. Uo ndio msikiti ambao kafikiza dini baba.
Kona matope.
Iva msikiti ambao anakuja mbedui mtu wa mashambani anakozola kwenye chipembe cha msikiti juu, Aislamu atakaye mampiga mbona mzicheni mzicheni amare mwanzo afambore ni madzi mwake kani msikiti wa difiri na ndio msikiti huo ye mwenye achazo namba sallallahu alaihi wasallam anafunza achazo radhiallahu anhu. Kwa nini akaridhwa Mwenyezi Mungu kata kwenye tiles yao ka kwenye msikiti wa mtanga
Bakanangwa kala yeye si mwenye kufumbira vidziwe akaenda upuzi.
Akaenda upuzi bimaana kama wanavidziwa na siku ya Ijumaa viriche
Abana vidziwe tsakala atasegerera ndi bantu bana bataye mwenye kufumbira hivyo vidziwe Akaenda upuzi akavumba kwenye Ijumaa.
akavumba.
Ina maana kata wanazulia wala tiles Mtangani.
Mtangani.
Sana
Kweli.
Shona. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu atujalie imani thabiti na kufanya istikama kwenye dini. Ni Mwenyezi Mungu ametuchagua na Mwenyezi Mungu atubakishe kwenye dini hii mpaka siku ya zile pumzi za mwisho zile tutamke la ilaha illallah. Mtazamaji wa channel yetu Kauthar TV, hapa ndio Vinyunduni, ile sehemu ambayo Abu Hasanat alikuwa akitangaza takriban wiki nzima. Tumefika insha Allahu taala tena kwa uzuri kabisa. Bado tunasema yule ambaye kwamba ana kanzu yake, yule ambaye kwamba ana shati lake, yule ambaye ana kofia yake au na sadaka ya shilingi, tuna paybill tunaweka hapo, ndio ina support misafara kama hii, na kama ni nguo, nguo zile ambazo tumezifikisha, na insha Allah tutazigawanya wenyewe, washuhudie kila aliyetoa chake. Yule ambaye hana kanzu leo atapata kanzu inshallah. Yule ambaye hana dera la kuswalia atapata dera leo inshallah, katika wale wa mama. Na kama hawako tutapata bwana zao wapelekewe na wahamasishwe kwenye vitu kama hivi wafike, kwa sababu ndizo siku za wao kuelimika
Kabisa. Inshallah.
Inshallah. Kwa hivyo Allah wabariki nyote pamoja nasi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimezima vitu.